Hapa tukawa tumeenda kuhubiri Uvinza, tuko kwenye wilaya ya Uvinza, wilaya ya Uvinza pale Kigoma. Yule baba mmoja akaja akapiga magoti akasema, vijana wangu, inahitaji muniombee, kwa kweli napitia matatizo makubwa. Ukamuuliza baba, kwa sababu gani? Akasema, mimi mnayeniona nilikuwa tajiri hapa Uvinza, nilikuwa na duka kubwa hapa Uvinza, lakini ile duka liliungua siku moja. Huyu baba akasema, kilichonishangaza kwenye ile duka lake alikuwa ameweka madawa kopo la rangi yale kopo, yale makopo ya rangi ya chuma, alikuwa ameweka madawa kule, akaweka kwenye shelf juu, na akamwambia mke wake, unapofanya usafi usiguse hili kopo, ni ulinzi wa biashara yangu. Lile kopo la rangi lilikuwa liko pale juu kwenye shelf, ameweka zuio, maana ni ulinzi, ameweka zindiko. Oh, moto ulipita, haukuangalia kopo la rangi, ulifagia ukafagia ukafagia kila kitu. Yule baba akiwa ameacha mlinzi, amekwenda, ilikuwa anasema majira ya saa 6, alishangaa masaa anampigia simu, anamwambia mzee, mzee, oh, duka lako limepigwa shoti ya umeme. Ile duka lilikuwa katikati ile fremu, ilikuwa katikati ya fremu zingine, lakini cha kushangaza shoti ilikwenda ikatandika ile fremu ya yule baba peke yake, moto ukawaka. Baba anakuta duka linaimba abe, linaimba abe, duka linawaka kweli. Baba anasema, wameniua mpaka na mizimu mpaka na mazindiko yakaungua ndani ya duka. Akabaki sasa hali yake ikarudi